Kutoka jijini Roma nchini Italia, taarifa zinasema kwamba Papa Francis atoa wito wa kuiombea nchi ya Ukraine kutokana na machafuko yanayoendelea hivi sasa. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema, ikiwa ni masaa machache baada ya majeshi ya nchi ya Urusi kuanzisha mashambulizi dhidi ya Ukraine, kumetokea msongamano wa magari ya wananchi wakiondoka kutoka mji mkuu wa nchi hiyo Kiev na kuelekea miji mingine yenye usalama ili kuweza kunusuru maisha yao. Rais wa nchi ya Ukraine Mheshimiwa Volodymyr Zelensky amesema kwamba serikali yake itatoa ufadhili wa silaha kwa wananchi wote walio tayari kujitolea kuweza kukabiliana na majeshi ya Urusi kwa lengo la kulinda taifa lao. Papa Francis amesema kwamba hatari ya vita imesababisha maumivu makali sana moyoni mwake, hivyo ameweza kutoa wito kwa watu wote duniani kuweza kuiombea nchi ya Ukraine kutokana na kadhia ya migogoro ya mashambulizi kutoka nchini Urusi inayoendelea hivi sasa. Hadi sasa mashambulizi dhidi ya nchi ya Ukraine kutoka nchi ya Urusi imesababisha vifo vya watu 7 na wengine 19 hawajulikani walipo mpaka hivi sasa. Rais wa nchi ya Ukraine Mheshimiwa Volodymyr Zelensky amesisitiza umoja na mshikamano kwa wananchi wote wa taifa hilo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu kutoka Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.